Asante. Tunaye mheshimiwa mgeni mwingine kaambatana na AmberLulu, naomba upunge mkono. Punga juu mheshimiwa, mbona unaogopa huku bungeni? Asante. Sasa tunaendelea. Mheshimiwa John Samuel Malecela, hoja hii iwe kwa kifupi sana. Mheshimiwa Malecela, swala nyongeza kwa mheshimiwa. Hoja leo ni hoja inayohusu Joseph Kaburu. Mheshimiwa Malecela, endelea.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana Bwana Joseph Kaburu leo amefanya kitu cha tofauti. Naomba waheshimiwa makofi kwake tafadhali.
Asante. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda alikuwa na machache. Mheshimiwa Pinda, endelea.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, mtu akitokea akifanya fujo na ameambiwa asifanye hiki, akaamua na yeye kukaidi, atapigwa tu. Maana hakuna namna nyingine tunaweza kuifanya. Lakini waheshimiwa viongozi wenzangu, naomba tumpigie makofi Bwana Joseph Kaburu kwa heshima kubwa aliyoweza kutupa. Na sisi kama serikali tutaendelea kumpa sapoti kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba kuwasilisha. Wakati haya yakiendelea, na hapa tulikwenda kumsikia mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi alikuwa na haya mengi, anasemaje?
Kwa kweli naomba nishukuru kwanza serikali. Jambo kama hili ni jambo la msingi na la kumshukuru Bwana Joseph Kaburu. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Lowassa, alikuwa na haya.
Lowassa naye angesemaje? Tumsikie.
Ndugu zangu, serikali yote ni moja. Mwalimu alisema Tanzania inahitaji mabadiliko. Wasipoona hapa tunakwenda kutafuta nje hapa people.
Na je huyu hayati baba wa taifa angekwepo angezungumziaje birthday ya Bwana Joseph Kaburu? Mwalimu alieleza, tumsikie.
Kwamba wakati
Wa ukuru
wakoloni hawa walikuwa ni watu wa ajabu sana. Wanakutana kwa kutangaza makabila.
makabila.
Enzi za ukoloni tulikuwa na maproducer watatu. Walikuwepo wakina Tita, walikuwa bado vijana wadogo sana.
Mdogo sana hapa.
Kwa hiyo hata Kaburu nilimwambia kampuni yako ni kubwa ya kusaidia wanamuziki, ndio maana leo wamejaa watu. Haya, nataka wajue hivi. Wajue hivi. Nishukuru pia binti yangu AmberLulu yupo hapa. Alikuwa binti mdogo mdogo sana. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana kwa serikali, ni jambo zuri. Nataka waelewe hivi. Mtu asiyekuwa na mapenzi na Joseph Kaburu hatumtaki hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi, naomba nimkaribishe mheshimiwa kijana wangu Kikwete. Angekwepo naye hapa, angesemaje?
Tumsikie.
Mimi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza naomba niwapongeze. Kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tumeona kama serikali tuna wajibu wa kuweza kumpongeza Bwana Joseph Kaburu. Amefanya jambo jema kama Watanzania
Tulipofika si hapa.
Kwa tumeona nimeona rafiki yangu Titach pale. Titach upo. Kwa hiyo mtamkayo sitakuwa na mengi sana.
Na huyu rais wa awamu ya tano alikuwa na haya, tumsikie Bwana Magufuli alieleza nini.
Ndugu zangu wa Tanzania, nilikuwa nataka niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Na katika haya nikaona ni lazima niseme ukweli ili kusudi ukweli ubaki kuwa ukweli.
Tajiri kama huyu, na kama jinsi unavyomwona Kaburu, wewe ni wa tofauti sana, lazima niseme ukweli.
Wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona kuna wapiga picha wengine hapa ni majibu. Waachieni wenye kazi zao. Alafu cha ajabu kuna mtu kashika simu, simu yenyewe ni ya tochi, yani ni mateso kweli. Kwa hiyo nataka niwapongeze katika hilo. Kama Watanzania tuweze kuyafuata hayo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alikuwa na haya. Karibu sana mkuu wa mkoa.